Ujambo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, katika jina la Yesu Kristo na kusalimu hujambo. Naamini uko salama, naamini Mungu amekutunza, naamini Mungu amekulinda. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka nikiamini ya kwamba uko salama. Mimi naitwa Brian Nzioki, nikikualika tukapate kusikia kutoka kwa Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameandaa tuweze kusikia kutoka kwake siku ya leo. Neno lake ni chakula cha roho zetu, na kualika tukapate kupokea ili tukapate kula na tukapate kukua kiroho jinsi ambavyo inatakikana. Karibu tukasikie kutoka kwa Mungu.
Basi mpenzi mtazamaji, ni asubuhi njema, asubuhi ya furaha, nikiwa na tumaini ya kwamba tangu jana Mungu amekuwa pamoja nawe ukiwa katika hali ya kutafakari juu ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, ndipo aweze kukukuza ama kuinua kwa wakati wa majaribu. Na asubuhi ya leo nashukuru Mungu kwa sababu bado ametuandaa kuzidi kuweza kuwaza na hata kuzidi kuhojiana mengi kuhusu matunda ya kufufuka kwa Yesu katika maisha ya Mkristo. Jina ni Reverend Kiamba, Mwalimu EKIC Manza pale Machakos. Karibu kwa kipindi chetu cha Manyunyu kwenye runinga yetu ambayo bado inazidi kuwapenda na kuwaunganisha watu sehemu tofauti tofauti. Ningependa tuombe ni kwa ajili ya wazo ya asubuhi ya leo. Mwenyezi Mungu, tuko mbele zako tukikushukuru. Twasema ni asante kwa ulinzi wako tangu jana, tukijua ya kwamba Mungu umezidi kunena nasi kwa njia ya kipekee, kwa sababu tunajua kwamba neno lako lipo na linaishi katika maisha yetu. E Mwenyezi Mungu, bado twazidi kujiekelea mikononi mwako ili utufike unyenyekevu kwenye mioyo yetu, ili tuweze kutambua mkono wako katika maisha haya yasiyodumu. E Mungu wetu, tubarikie neno lako asubuhi ya leo Mwenyezi Mungu, na wacha likaweze kutufaa katika maisha yetu. Mbariki mtazamaji, e Mwenyezi Mungu, nibariki na neema yako itutoshe, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Wazo la asubuhi ya leo twalipata katika kitabu hicho cha Matendo ya Mitume sura ni ya 4, tutasoma kwenye mstari huo wa 32 tumalizie na huo wa 37. Acts chapter 4 verses 32 to 37, na ningependa tusome kwa pamoja. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha akaiweka miguuni pa mitume. Basi wapendwa, asubuhi njema, bado twazidi kuhisi na twazidi kujifundisha mengi kuhusu matunda ya kufufuka kwa Yesu. Na tunapofuka upande ule mwingine wa baada ya Pasaka, tunayo maelezo ya Luka ambayo ameeleza katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, na ni maelezo ambayo anatuelezea kuhusu kanisa la kwanza, ambapo katika kitabu hiki yatupa matokeo mema na matokeo mazuri ya kufufuka kwa Yesu, na haswa katika maisha ya Mkristo ama katika maisha yetu. Mara nyingi katika mazungumzo ya kawaida, mara nyingi katika hali zetu za kukaa, bado wasikia wengi wetu tukisema ya kwamba we wish tungerudia, ama we wish uchukuzi ungekuwa vile ulikuwa, ama we wish masomo yangekuwa vile yalikuwa, ama kilimo, ama tabia, ama mitindo, ama mienendo ingekuwa. We always wish about the good old days, na jinsi maisha pengine, I wish kanisa ya leo ingekuwa kama kanisa ya kitambo, I wish serikali ya leo ingekuwa kama uongozi wa leo ungekuwa kama uongozi wa kitambo, na mambo ya enzi hizo yamo katika vinywa vyetu, yamo katika mioyo yetu. Lakini pale ambapo twasoma historia, historia yatufundisha ya kwamba japokuwa tuna ile kule kutaka Na kule kuwaza ya kwamba enzi hizo zilikuwa njema, enzi hizo zilikuwa nzuri. Hakuna kipindi ambacho kinakuwa chema tu. Bado utapata kwamba katika enzi hizo kulikuwa na mambo ya kufisha moyo, kulikuweko na mema, kulikuweko na mabaya. Na katika somo hii tutakutana na picha moja ambayo tutapewa na Luka kuhusu kanisa la kwanza, jinsi ilivyoanzia na jinsi ilivyopenya ikaingia katika ulimwengu kote. Picha hii ni nzuri ambayo Luka anatuelekeza hapa kwamba katika kanisa hii na kundi lote, over 5,000 people, wote walikuwa na moyo mmoja, walikuwa na roho moja, na hakuna aliyesema kwamba gari nilizo nazo ni zangu, supermarket niliyo nayo ni yangu, greenhouse niliyo nayo ni yangu, masomo ni yangu, ama mali niliyo nayo ni yangu. Hakusema kwamba kampuni nilizo nazo ni zangu, watoto nilio nao ni wangu. Katika kanisa hii hakuna aliyesema kwamba alicho nacho ni mali yake mwenyewe. Sijui mtazamaji, feelings, hisia yako ni ipi kuhusu picha ambayo Luka anatupa kwamba licha ya kupeana walivyo navyo, licha ya kuwa na moyo wa kupenda kugawiana, moyo wa kutaka kushare na kupatia wengine walivyo navyo, kuna hili jambo anasema kwamba katika kundi hili wote walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Kwangu sijapata kanisa kama hilo, na anyway it's a different era, it is a bygone era. Lakini kwa sasa tukiangalia mambo kama ambavyo Luka anatuelekeza hapa, anasema kwamba if possible tuyafanye haya ambayo yalifanywa na kanisa la kwanza, kwa maana ndiyo matunda ya kufufuka kwa Yesu katika maisha yetu, kwamba familia niliyo nayo, kampuni niliyo nayo, ofisi ambayo niko nayo ni mali ya Mungu, sio mali yangu mwenyewe. Bado twazidi kusema ya kwamba katika ulimwengu huu tulio nao, mengi yanachafua mioyo yetu, mengi yanaweza kubadilisha maisha yetu, mambo yanaweza kubadilisha maisha yetu. Kuna hizo vitu ambazo zinaweza kutubadilisha na kuna sehemu ambazo tunaweza kuenda zikabadilisha maisha yetu. Lakini katika hali ya kufufuka kwa Yesu, ningependa kusema ya kwamba licha ya kubadilisha maisha yetu na mambo mengi mengineyo, kunaye ambaye anatupa njia na mwelekeo, ambaye anaweza kukubadilisha kwa wema, ambayo anaweza kunibadilisha kwa wema, ambaye ni huyu aliyefufuka, ambaye ni Yesu Kristo. Na anapotubadilisha utapata ya kwamba sitakuwa na ule ubinafsi, kwamba nilicho nacho ni mali yake, nilivyo navyo ni mali yake, ndugu ni ndugu yangu, fulani ni ndugu yangu, na sote tupo kwa sababu yake. Na ndiyo hii njia ya kupata maisha mema, hii ndiyo njia ya kupata maisha mapya, maisha mapya ambayo Yesu alileta kwa kanisa la kwanza na maisha mapya ambayo ameleta kwetu, kwa sababu ni hiki kipindi ambacho tunasherehekea kumbukumbu za kufufuka kwake katika maisha yetu. Kwa hivyo tunasema kwamba Yesu aliweza kuwa na mafundisho mengi katika huduma zake na ministry yake. Alifundisha mambo mengi kuhusu mali, kuhusu fedha, ambayo bado yazidi kutufundisha, kwa maana Biblia chuo cha Mungu. Tukienenda pale twapata mafundisho na tahadhari ambazo Yesu ameweza kupeana kuhusu mali, kuhusu fedha na utajiri, ambapo anasema kwamba tusishikilie pesa sana. Akasema kwamba tuweze kutoa kwa ukarimu, akasema ya kwamba tuweze kugawia wengine, akasema tuwaangalie sana wale maskini. Na hili ndilo lilikuwa kanisa la kwanza ambapo washiriki wale walikuwa na uhusiano wa karibu na Yesu, waliweza kushuhudia mengi ya matendo yake, na katika hali za kumuiga walimpatia Yesu lordship over their property. Waliweza kumpatia Yesu nafasi ya kwanza, kwa maana jinsi walivyomwona na jinsi walivyoandamana na yeye, kuna mengi ambayo waliweza kuiga kwake, na ndiyo haya ambayo wanasambaza katika kanisa la kwanza, ambayo pia yako katika maisha yetu na yanapaswa kuwa katika maisha yetu kama Wakristo. Kwa hivyo katika hali hii wana wa kanisa hili la kwanza ama waumini hawa wa kanisa la kwanza waliweza kumtangaza Yesu katika maisha yao kwa maneno na kwa matendo, na wakaweza kubadilisha hali za wengine, wakaweza kuvutia watu wengine na wakaweza kumjua Yesu. Basi twasema nini? Matunda ya kufufuka yakawa wazi, imani ya wengi ikaongezeka na ikaweza kusambaa kote duniani.
Lengo ni nini la kufufuka kwa Yesu? Kwamba injili ya Yesu, injili ya huyo aliye hai katika maisha yetu inaweza kukubadilisha, inaweza kubadilisha ushuhuda wako, inaweza kubadilisha jinsi ya kuishi kwako na jinsi ilivyobadilisha kanisa la kwanza. Je, na sisi tuambiwa nini? Tutaishi maisha gani baada ya kufufuka kwa Yesu? Nyakati zimebadilika, mambo yamebadilika, imani ya wengi imepungua, nidhamu imezorota, tabia za wengi zimepotoka, na ukiangalia maadili mema yamepotoka katika maisha yetu, na katika hali za madhara haya ambayo yanatupiga kila kuchao. Sijui huenda ni kwa sababu tumekuwa na ubinafsi kwa yote ambayo Mungu ametupa. Huenda tumekuwa na hali ya kutowajali wengine. Huenda kwamba tumekuwa kwamba hatuna ushirikiano na wengine kuhusu mambo mengi ambayo Mungu ametubarikia, na huenda moto yako ama huenda wito wako, huenda kitambulisho chako kimekuwa ni kwamba ni my car, ni my certificate, my education, my office, my business, my supermarket, my family. Ule ubinafsi wetu ambapo hatuachilii tukawa baraka kwa wengine, huenda ni pigo ambayo imezidi katika maisha yetu na tukazidisha kuzorota kwa tamaduni, kuzorota kwa maadili mema baina katikati yetu. Kwa hivyo tunasema kwamba ukiangalia Biblia, chuo cha Mungu kinapoongea ama inapoongea mambo ya utajiri na mali, Biblia iko very balanced on this view. Na kwa sababu iko balanced, inasema nini? Mambo ya utajiri, mambo ya mali, Biblia inasema kwamba shida yake, shida ya mali na utajiri mara nyingi huwa ni spiritual. Spiritual kwa sababu gani? Inatatiza kile kiroho chako, inatatiza uhusiano wako na Mungu, kwa sababu ukiwa navyo vingi mara nyingi hukupotosha, it distorts your focus on God. Inakupotosha kiasi ya kwamba badala ya kuwekelea maisha yako na focus yako kwa Mungu na malengo yako kwa Mungu, yote wayalenga kwa yale uko nayo na vile ulivyo navyo. Na still on the other hand, ukiwa na hii mali na kutokuwa na uhusiano mwema na Mungu, utapata kwamba imani yako inafifia, na wakati imani inafifia, bado wajiingiza kwa mambo ambayo hayapendezi, na utafuta na ukazidi kutafuta zile mali na utajiri kwa njia ambazo si sawa. Kwa hivyo wapendwa, nasema asubuhi ya leo, chagua ni lako, uchaguzi ni wako, una uwezo wa kuchagua uendelee vile ulivyokuwa kabla ya kufufuka kwa Yesu, ambapo ni moyo wa uchoyo, moyo wa ubinafsi, moyo wa kutojali, ama uanze upya. Yesu yu hai. Uanze upya baada ya kufufuka kwa Yesu, utangaze kufufuka kwake na yote uliyo nayo, utangaze kufufuka kwa Yesu kwa matendo yako, kwa tabia yako, kwa maneno yako, kwa maisha yako, kwa yale ufanyayo. Ukiangalia mistari hiyo ya 32 na 37 yatupa maelekezo ya kuiga, yatupa maelekezo ya kuigwa, na hii ni ishara ya utawala wa Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni ishara ya kwamba Mungu anatawala familia yangu, Mungu anatawala kampuni yangu, Mungu anatawala mali yangu, Mungu anatawala utajiri wangu, Mungu anatawala maisha yangu, Mungu anatawala chote ambacho nilicho nacho. Na kwa hivyo katika hali ya kutoa, katika hali ya kugawa, hautakuwa na ule uchoyo. Utakuwa tu na kuachilia, kwa maana unajua vyote vinatoka kwa Mungu na ni vyake, hata mimi ni mtu wake. Kwa hivyo tusifurahie tu kwamba Yesu amefufuka. Tusifurahie tu kwamba Yesu ameshinda kifo nguvu, bali tuenende, bali tuishi, bali tunene na tumweke awe hai katika maisha yetu, tuaonekane yu hai katika matendo yetu, ili kufufuka kwake kuwe na ule uhai katika maisha yetu. Kwa hivyo kwa kufufuka kwa Yesu nasema nini asubuhi ya leo? Sio kusifu tu, sio nyimbo tu, sio sherehe tu, sio kufurahia tu, bali ni kuhusu maisha mapya kwa kila mtu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, mabadiliko yahitajika. Fanya uamuzi wako, uwe na mabadiliko, onyesha kwamba Yesu yu hai katika matendo yako, katika mienendo yako, kwenye mazungumzo yako na jinsi unavyoshirikiana na wengine. Wacha tuone kwamba uhai wa Yesu, kwamba Yesu yu hai katika maisha yako, na tutazidi kubarikiwa. Kwa heri kwa sasa, uzidi kunena na Mungu, uzidi kuangaza uhai wa Yesu Kwenye biashara zako, kwenye maisha yako, kwenye shughuli zako za leo, tembea ukionekana. Wacha wengine mnaoshinda na wao, wacha wengine ambao unachangamana na wao waone ya kwamba vile ulivyokuwa kabla ya kufufuka kwa Yesu sivyo ulivyo baada ya kufufuka. Kunao mabadiliko positively. Waone kwamba Yesu yu hai katika maisha yako, na tuzidi kuwania kupata uzima wa milele. Bwana alibariki neno lake. Tuombe. Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa neno lako ambalo limepita kwenye masikio yetu, na haswa picha nzuri ambayo Luka anatupatia ya matunda mema ya kufufuka kwa Yesu yalionekana katika kanisa la kwanza, ambapo Mwenyezi Mungu walikupa nafasi ya kwanza katika vitu vyote walivyokuwa navyo na vyote ulivyowabarikia Mwenyezi Mungu, na kanisa lako likasambaa na imani ikazidi kwa wengi. E Mungu wetu, twazidi kujiachilia mikononi mwako. Wacha uhai wa Yesu ukaonekane katika maisha yetu, uhai wa Yesu ukaonekane katika ushuhuda wetu, na yote tuyafanyayo Mwenyezi Mungu yakupendeze, ili tuone ushindi wako na nguvu zako, e Mwenyezi Mungu. Mbariki mtazamaji Mwenyezi Mungu, ondoka naye asubuhi ya leo, tembea naye na wacha akazidi kutangaza kufufuka kwa Yesu katika hali zote ambazo ataishi siku ya leo, na ukimpa nguvu ya kushinda yote. Tubariki Mwenyezi Mungu na utuongoze kwenye shughuli zote za siku hii, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Neno la Mungu limetujia kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia yale yote ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kwa ajili ya maisha yetu. Naamini ya kwamba tutakuwa kiroho, naamini ya kwamba tutazidi kukua, naamini ya kwamba tutanenepa kiasi ya kwamba wengine watapata kusoma kutoka kwetu. Neno hilo lake Mwenyezi Mungu ni neno ambalo lina maana sana katika nafsi zetu. Hadi siku nyingine, na kushukuru kwa wakati wako. Kwa heri ya kuonana.